What's up my guys, na leo nimewatembelea na boy wangu hapa. So unaitwa nani?
Najiita JJ ama Joel pale YouTube, tafuta JJ iko sawa.
So don't forget to subscribe to Clan B TV. Na leo so hizi ndio chocho zao nilikuwa nakwambia wanapatikana huku. So Wayne ameingia group mbaya, na ile nilikuwa nakwambia nataka tumrekebishe, nataka arekebike. So leo nataka nipige back up at least. Sijui kama ndawapata wote but I'm sure. So hi.
Haya haya haya.
Kumbe ulisema unaitwa nani?
Amenisema naitwa Opuko Puoyo.
So Pukopoyo, Wayne ako wapi?
Awense nimemtuma Kajaba bana.
Kajaba. Lakini si tulielewana, nilikwambia unaharibu mtoi.
Awo mtoi sikumharibu, mtoi yako clever kinyama. Hadi amenishinda kwa thinking usikii.
Amekushinda kwa akili kabisa. Kwa kufikiria amekushinda kabisa.
Amenishinda, yani design huo boy uchora. Eh, huo ni design ya kimongoose bana. Nanga shughuli za umanki usikii.
Sasa unasikia, si unaona vile anaongea hivi, ndio nilikuwa nakwambia najaribu kuelezea. Ameingia group mbaya kabisa. Unasikia vile hata tuheshimu huyu. Ana respect ameongea, si unasikia? Sasa nikuulize, sasa hivi umemtuma wapi?
Sasa nimemtuma kanilete jaba, jaba imeisha.
Yaani na hiyo place umemtuma ndio wapi?
Sahi nimemtuma jaba za Isili juu jaba za Isili ndo ziko na maini soft fine sana.
Na nikuulize, unaweza ongea vizuri ama hiyo ndio sauti yako ulizaliwa nayo?
Hii ni yangu siku zombo zombo, hakuna sauti ingine nimejiongezea eh. Jina ya batizo ndo niliongezea, lakini sauti ni Opuko Puoyo kinyama kinyama.
Hata jina ni hiyo jina wazazi wako ndio walikupatia.
Hiyo jina, unajua hiyo jina nilipewa na Nebukadneza before akufe, so saa hiyo ni yangu.
Unajua mimi majina unanitajia sikuelewi.
Yeah.
Sasa acha turudi hapa nyuma kiasi.
Yeah.
Nikuulize, kuna vile unaweza patie tu ile advice mzuri achane na wewe ama juu mimi unajua hata ukai kuaminika ukai hata leo ukiona nimefika mpaka area yako ukai kuaminika kabisa.
Ay, misa sikai kuaminika aje na mi naaminika hapa area, watu wengi wananiaminia eh.
Sasa nikuulize, hata acha pia huyu rafiki yangu akupe advice kiasi juu pale ametoka pia yeye si karibu, ni ile tuli communicate WhatsApp ndio akakuja.
Eh, eh,
Sasa nataka pia aongee at least aone pia kenye wewe unafanya ni kitu ya maana ama.
eh.
So wewe unaonaje juu wewe umeshafuatilia video zangu sana YouTube. Hii kitu unaona kwa huyu kijana ni mzuri ama?
So mimi kwanza Opuko Poyo, mi sijui unaitwa ni Opuko Poyo ama ni Opuko Poyo. Mimi naitwa JJ na nimekuwa nikifuatilia video za huyu ndugu yangu.
Yeah,
Ni ndugu yangu tumekaa naye kwa muda mrefu, ni ile tu distance, unaelewa?
yeah, yeah, yeah.
So nimekuwa nikiona advice amekuwa akikupea na huyo kijana mdogo. Kwangu hata mimi ndio at least tungekuwa tunaongea na wewe hii story ama mimi ungekuwa unatuma jaba ama ni lakini kwa sababu unajua tulingani, tunaweza kuwa tunalingana kimwili, kimiaka, lakini sasa thinking capacity iko tofauti tofauti.
Eh, iko tofauti.
Lakini sasa unajua kulingana na venye nimekuwa nikifuatilia hizo video, ndugu yangu, huyo ni mtoto mdogo.
Yeah.
Hata kama unasema ako na akili kukuliko, hapo kitu ya kwanza umejishusha
Mada.
madaraka. Juu kijana venye mimi namuona ni kijana mdogo. Huyo huwezi sema ati ni ufupi ni miaka, ni kijana mdogo.
Unajua hadi wao wanasemanga the shorter the monkey the longer the tail. So unaona wa akili eh, wa mtoi kwanza mnye mnamtaja mkidi eh, ni big steel kinyama eh, unamuona hadi sasa tuseme ingia hapa anaweza boom rush eh, one touch one touch. Yesu ule atio sijua kulalisha tio hata set pia tuseme tu amuokalize hapa unaweza hata hadi anafika hapa atoe maukapi jo. So na rada hadi saa hiyo advice mnanipatia saa hii sidhani kama mi naweza mpatie muokore juu mi moso aniona ka big baba kwake so na rada.
Sasa nikuulize.
Yeah.
Wewe umesema huwezi mpatia advice hata hawezi fuata.
Si ati hawezi fuata, huo ni mbigi eh.
So wewe ukimwambia ati twende tuibe, twende tufanyie nini mtu vitu kama hizo atakubali?
Ai, si ndio, si unajua watu lazima waponwe.
Sasa ile biashara kubwa mshafanya ukaona hata wewe mwenyewe ukaona ulifanya kitu mbaya ama ushafanya biashara gani kubwa ikakupatia pesa mingi?
Ai, sisi kwanza mimi nakumbuka ni kwa gedho hapo Kahawa Sukari.
Nishaibanga nini unaona laptop. Kuna mbuda mwingine alitokanga kwa tenje akachapo kalapi kake. Na ghafla bin vu mimi naye nani? Sinichune niende nayo kwa sababu ukiweka vibaya tunaichukua.
Na wewe hauna aibu hata ukiongea mbele ya kamera, hauna hata waibiki.
Ai. Si kamera imetengenezwa kanishazaliwa. Sasa hiyo kamera ndio inafaa kuniogopa, si mimi ndo niogope, unaona?
Oh.
Hatufai kuogopa mtambo.
Sasa mi niko na swali ndugu yangu.
Hebu niulize, niko hapa.
Nimesikia ukisema ati the shorter the monkey the longer the tail ama ni nini. Wewe unajua mwenye alisema hiyo kitu alikuwa wapi ama ni nani alisema?
Aisona Jones alisema sai mati ni nani? Ya imati hiyo ya tutaki imate.
Sasa unajua nini? Sawa.
Bora tu hiyo msemo ikue na ikue.
Ni sawa, lakini sasa tufanye hivi. Eh? Sasa saa hii wacha tusiongee kama wenye tunaongea na huyo kijana mdogo hayuko hapa. Sasa tuongee kama sisi.
Yeah.
Unasikia? At the end of the day, hii shughuli unafanya, mimi I'm sure hata kama hiyo lapi ulikulaje, hiyo pesa ili bado uko nayo saa hii?
Ayo pesa sinakwambia nilibainoka.
Jibu ni ndio au la. Uko nayo ama hauna saa hii?
Ayo pesa no sina.
Hauna. Sasa si unaona? Eh? Si hata wewe unaona hata kama ilikusaidia siku moja.
Sa pia mimi. Umesema pesa sikukuwa si yenye niliuzia kitu sina, si ndio? Na pia wewe acha nikuulize, vile ulizaliwa si ulipelekwa kanisani ukapewa baptism? Mbona pia wewe jina ulipewa ya baptism haijakusaidia, unatumia jina yako ya JJ? Mbona haijakusaidia? Juu mi
Chiki. Ona, tulia. Ona tupeleka mbali.
mbali aje.
Unajua si tukijaribu kuchallenge tuwe natupea challenge. Sasa ndio nikuulize,
Niulize ndo mimi hapa.
si tulikuwa tumekuja tu tunataka uachane na Wayne. Lakini sasa wewe tena hata tunaona ni kama utatushinda.
Ai, si hivyo sona rada. Unajua saa hii we ni Gen Z, eh? Gen Z siku zombo zombo hatutambui lawama, eh? Naona rada. Saa hii ni generation ya kuchafua picha. So unaona huo Wayne saa hii tuseme sasa basi nimpatia ka advice aende akae pale, utamletea lunch? Au utamletea lunch? Tusonge tu kweli. Amwe kugeuka, utamletea lunch.
Sasa wewe unampatia hiyo lunch. Wewe unampatia.
Ai. Lunch nimempatia, hata sasa vile nimemtuma kajaba, nimempatia hapo mbao juu. Akulenge mtura kirudi.
Hiyo mtura ndio lunch.
Ai, sasa una rada, sasa unajua saa hii bado hatujaenda shughuli. Sasa kirudi ndo tunavuka mashughuli, alafu ndo inatoka kubwa, tunaenda kukula ugali mlima.
Lakini sasa mlipatanaje na Wayne? Pia una na wewe unatembea naye kwa barabara ama wewe unaibika sasa ndio maana ulimtuma jaba aende kivyake?
Hapana, siwezi aibika kutembea naye. Una rada, siwezi aibika, eh?
Huwezi.
Mi natembea na yeye, wenye watabanja wabanje, usiku watalala.
Guys, hebu toa nini? Toa gagus kiasi.
Nataka nitoe gaga, ndio hiyo nimetoa, ndo huyu mimi hapo, kuko poa, mnione ndo huyo hapa.
Aya, toa pia kofia, toa pia kofia. So guys, nadhani umeona hii sura, hata kama uko na kijana ama uko na mtoto, please naomba ushike hii sura. At least ukisikia kijana wako ametembea na sura kama hii ama ameonekana mahali na sura kama hii. Hizi si sura za binadamu, hizi ni sura zenye hatuwezi sema itaaminika. Juu hata tusijatembea na simu leo.
Bana.
Nimekuja tu na cameraman. Juu hata hizi choche hizi huku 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 hakukai kuzuri vile. So hii area yenyu siku hizi ni wizi inaendelea ama tu juu nasikia kulikuwa kubaya sana. Juu hata nikisimama hapa hata cameraman wangu wanaweza chukua hata hii kamera. Sasa
Huku si hatuibangi, huku tunachukuanga, unaona, tunachukua
mnachukua tu. Sasa hiyo ndio kuiba, juu ukichukua kitu si yako hiyo ni wizi.
kitu si yako. Sasa wewe acha nikuulize, wewe unasema kitu si yangu. Wewe ukiendanga kuchukua kununua chakula kwa duka, hiyo chakula inakuanga yako?
Hiyo nimenunua na pesa, nimestruggle.
Umekununua
Sikia, sikia, nimestruggle ndio nikapata hiyo kitu. Pengine hata nimeenda kamjei.
Kustruggle ni kubishana. Sasa umeenda kubishana na mtu wa duka, sio umeiba pia wewe?
Sasa wewe umesema kitu naongelea huwezi nikubali kabisa. Huwezi kubaliana nayo.
Amio yako nayo, hiyo yako naona ika kwa kaburi ya sahau.
Lakini fanya hivi. Unajua sasa mahali imefika, tutaanza kutumia polisi.
Polisi.
Ama wakustui.
Mi polisi kwanza hao ndo wananiogopa hii area. Hebu enda hapo juu ulizie Opukopuoyo.
Sasa wewe.
Mimi ni damu mbaya mimi.
Sasa wewe unaogopewa.
Eh, mimi hapa mimi naogopewa kinyama, si ati nini.
Aya, shika gagosi yako.
Eh, nipe hii kwanza, acha niingize hivi. Unajua nikiingiza hivi najisikia niko Jamaica kinyama.
Unajisikia uko Jamaica.
Bana bana.
Lakini mimi naona tu ni best.
Eh,
Hata at least basi akuwe rafiki yako, lakini basi mkuwe tu marafiki. Mkini msiingie kwa hii group yenye sasa wewe uko najua yuko peke yako.
si ati kukuwa marafiki.
Eh?
Hii group no tuko wengi, eh. Lakini mimi ndo CEO wa huko. And unaona si ati si tukue mabeste. Ubeste tuliacha shule. Eh, ubeste si ya saa hii. Sasa ni kupiga biashara na kusonga mbele.
So my guys, nadhani nataka nitafute Sister Wayne at least tuone vile tutasaidiana hapa hivi, atupatie advice. Hata kama ni kumfungia kwa nyumba, ukuwa namfungia asitoke nje juu hii jina sijui pukupuku what sijui ati
Opukopuoyo kinene.
hiyo ni jina ya warazi, jina ngumu sana.
Hiyo jina mimi nilisikia ni kama ni tongue twister, hata siwezi rudia.
So hiyo jina ati ulisema ulipewa na wazazi ama utafuta peke yako?
Hii jina nimesema nilipewa na Nebukadneza before anyuri. Nebukadneza wa Biblia, sijui namjua. Nebukadneza king of Babylon.
Nataka tafute Sister Wayne hata pia atuambie kama Wayne pia hivyo ndio huwa anakaa kwa nyumba ama kuna tu vile akiwa kwa nyumba ana behave na akitoka nje pia huwa ana behave, juu sidhani kama kuna fanana. Lakini mara kwa video zangu ni pale nilianzia, Wayne alikuwa ameshabadilika mpaka hata saa hii ameacha story ya chuo na amewacha. Hata nilikuwa nimemuadvise, nilikuwa nimefanya kila kitu, ama vile ulifuatilia, si uliona kila kitu iko sawa?
Yeah, mi niliona ni kama huyu kijana amebadilika, nikaona hata venye tumekuwa na wewe, unajua nimeshtuka venye wamesema ametumwa jaba, kwa sababu mi niliona ni kama kila kitu iko sawa, niliona kama hii advice ulikuwa unapeana ni kama ni kijana mzuri sana, lakini sasa kwanza ningependa nipatane na yeye mwenyewe kwanza tukiendanga. So na saa hii wakati unapochukua hatua ya kutafuta dada yake, pia ningependa kupeana information kwa wazazi hapo nje. Unapokaa na mtoto wako, jua marafiki wa mtoto wako, jua venye unamlea mtoto wako, kwa sababu angalia hali kama hii, mtoto amewacha shule na kulingana na venye nimefuatilia ni kama alikuwa class 7, alikuwa grade 7 huyu Wayne alikuwa grade 7.
Okay. Yeah.
Sasa mtoto amewacha shule akiwa grade 7 na mwenye anakaa na hata mwenyewe bana, hata unaweza ogopa kumuuliza alikuwa alifika wapi kishule.
Sasa unajua hata kitu mimi naweza sema inaniogopesha hata Wayne kukaa na huyu si mbaya. Lakini ukiangalia hata height wameshindana mbali kabisa kabisa kabisa. Huyu sasa ona irika na alafu angalia sura ingine mbaya, sura. Unafikiri hata alikuja kutoka kwa msitu, hakuzaliwa hata. Sura ingine hata ana sura ya kuogopesha, sura yenye sasa nikuulize wewe pia kwako unaweza msaidia aje? Juu kulingana na hivi vile umeona kuko, pia umeona nilikuwa nakwambia huku ni vijana wakai kuaminika, wewe mwenyewe pia umeona. Sasa wewe nataka tu yani advice yako kama vile wewe unawatch hii video na naweza hitaji comment yako. Sasa wewe kama wewe unaweza nisaidia aje?
So on my side, najua naweza sema for the first time tumelelewa in a different families with different parents. Nasikia? So wakati ambapo unaambiwa ya kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. So it's time sisi nyinyi wazazi sasa, wale ambao mnaona ama wazazi pale nje, mchukue opportunity kukaa na watoto wenyu, mjue mtoto anahitaji nini, mjue mtoto anatembea njia gani. Kwa sababu we mtoto ametoka tu asubuhi ameenda, hujui mtoto amekula nini, hujui mtoto amekaa vipi, lakini akikuja jioni mtoto hakuli kwa nyumba. Na wewe akishalala wewe unaona mtoto ako sawa, mtoto ako sawa. Unaona ni kama mtoto amekupunguzia mizigo kwa nyumba, yeye amekuja tu amelala. Kwa hivyo wazazi pale nje tuangalie watoto wetu, tuangalie angalia hawa watoto wa kwamba kabla mtoto afike katika kiwango cha kuharibika na kiwango cha kuingia kwa group mbaya kama hizi, kwa sababu I'm sure In one way or the other, pia mimi on my side, ndugu yangu, naweza ona ni kama huyu ndugu hayuko ako sawa.
So Ako sawa.
Kwa sababu gani? Unaweza dhani huyu mtoto ndio yeye ndiye alienda kwa huyu mtoto. Utapata huyu mtoto kuna kitu alikosa kutoka kwa wazazi, kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji ambacho wazazi hawakumpea. Sasa kufika hapa kupatana na huyu akaona kwamba labda huyu kuna kile kitu alikuwa anahitaji kwa nyumba, huyu anampa ambacho wazazi hawakuwa anampa.
Anampatia.
So that's what tunaambiwanga in everything kuna disadvantages na kuna advantages. So mpaka tuone the both side. So wakati ambapo umechukua hatua ya kufikia dada yake huyu kijana ambaye unamuita Wayne, ningependa pia upeleke ifike kwa hatua mpaka ufikie wazazi, tuone kama huyu kijana anaweza badilika.
Unaweza badilika. So mi nimesha kusikiza na tutaenda huko. Wacha tunataka juu nasikia hata mama yake patikani kwa nyumba juu. Sasa na kenye nataka tutaenda huko, wacha utanipeleka tuende tuongee na sizi yake. Cause hata saa hii nikisema ati tuongee na huyu hata zake haeleweki. But saa guys, nataka next utaniona ndakuwa na sizi yake. Wacha ning'ang'ane hadi hata tutang'ang'ana mpaka tupate wazazi wake. So continue subscribe to my channel. Na sasa ulisema hadi uko na channel YouTube.
Yeah, niko na channel pale YouTube @JJ. Hiyo ni YouTube yangu na tuko na YouTube ya Spoken Words inaita Spoke Boys. Fika pale YouTube, subscribe, view, comments na tutakuwa pamoja na every time and then we are here for you na tutafanya kila kitu ikuwe perfect just for you. Continue subscribing.
So guys, nadhani umemsikiza na umesikiza. Continue subscribe even to my channel. Bye bye.